Njema. Sante kwa pumzi na uhai. Sante Mungu kwa baraka zote ambazo umetubariki na zile ambazo utakwenda kutubariki siku ya leo. Baba, asante kwa ajili ya kanisa lako. Sante kwa kusanyiko hili, Mfalme. Sante Bwana kwa ibada takatifu. Karibu Roho Mtakatifu, endelea kujitukuza. Na wakati huu Bwana, tunapokwenda kusikiliza neno lako, tunaomba ufahamu mwema, roho wa hekima na maarifa na ufahamu ukaingie ndani yetu na kutusaidia kuelewa na mafumbo ya kimbingu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu kaseme nasi, tuko tayari kusikia na kutenda sawa sawa na yale utatuelekeza kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu. Asante Mungu kwa sababu uwepo wako unatosha, nasi tuko tayari. Karibu Bwana, useme na sisi katika jina la Yesu, amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Ni wakati mwingine mzuri kabisa, namshukuru Mungu. Msalimie tu jirani yako, mwambie karibu. Mwambie tena karibu. Karibu. Na mimi namwambia mchungaji hapa karibu. Mwambie tu jirani karibu. Na mimi namwambia mama karibu. Namwambia baba karibu. Haleluya. Nakwambia na wewe karibu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kipekee namshukuru Mungu, namshukuru sana Mungu kwa nafasi hii na kwa kibali kikubwa ambacho Mungu amekiachilia kwa kunipa nafasi na kibali pia cha kufika Shinyanga kwa baba yetu mpendwa na kwa ninyi, kwa viongozi na kwa watu wote pia. Mungu awabariki sana kwa kuniombea na kwa kutuombea pia.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ninawashukuru sana watu wote ambao mko sambamba na baba hapa na mama kwa ajili ya kazi ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu. Kazi iliyopo kwetu sisi watumishi ni kumwinua Yesu ndani ya mioyo ya watu. Ni kumwinua Yesu ndani ya mioyo ya watu. Haleluya. Haleluya. Ni kumwinua Yesu, sio kuyainua mengine, ni kumwinua Yesu ndani ya mioyo ya watu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Iko namna hii. Wanadamu wapo, lakini vilivyoinuliwa ndani ya mioyo yao ni vitu vibaya, ni vitu vichafu, ni vitu ambavyo havifai. Kwa hiyo agizo la Mungu kwetu sisi ni kutuambia, enendeni ulimwenguni mkawafanye watu wote waliobeba mambo mengine kwenye mioyo yao. Ndio maana Yesu akawaita mataifa, kwa sababu ni watu ambao wamebeba vitu vingine ndani ya mioyo yao. Tukawafanye kuwa wanafunzi. Kwa tafsiri gani? Kwa maana ya kwamba wapate mwalimu, maana hawakuwa na mwalimu ndani ya mioyo yao. Yesu akawe mwalimu wao, na ndio maana akasema mkawafanye kuwa wanafunzi.
Amen.
Mwalimu wao ni nani? Ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa majina ninaitwa Baraka Munkunda, hilo jina la mwishoni kidogo mpaka Roho akusemeshe ndipo labda ulipatie. Baraka Munkunda, lakini katika kitengo cha kazi mimi ni nabii. Haleluya.
Amen.
Mimi ni nabii, sio nabii wa kubahatisha, ni nabii wa uhakika. Haleluya, haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki sana. Kuna jambo ambalo ninataka niweze kushare na wewe linalosema leo yako ni matunda ya kesho yako. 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 Hebu mwambie jirani yako, leo yako ni matunda ya kesho yako. Ni matunda ya kesho yako. Haleluya. Leo yako ni matunda ya kesho yako. Haleluya. Tunapofuatilia kwa habari ya maandiko, tunapata uwazi kabisa ya kwamba Biblia inazungumza, inasema kile mtu atakachokipanda ndicho atakachovuna. Leo hii kwa kile utakachokifanya ndicho utakachovuna kesho. Leo hii unaitengenezaje mbele za Bwana? Unaitengenezaje leo mbele za Bwana? Nimekuwa nikiwaambia watu siku zote, usifurahi kwa sababu umeiona leo.
Furahi kwa sababu leo umefanya nini mbele za Bwana. Usifurahi kwa sababu pamekucha. Hapana. Kuna wengi ambao ni mfano wako pia wamefurahi kwa sababu pamekucha. Hata wapagani pia wamefurahi kwa sababu pamekucha. Lakini usifurahi kwa sababu pamekucha. No. Furahi kwa sababu siku ya leo Bwana amesema nini juu yangu? Siku ya leo nimetembeaje mbele za Bwana? Siku ya leo nini nimefanya mbele za Bwana? Siku ya leo matendo yangu yakoje mbele za Bwana? Siku ya leo ninamuishia vipi Mungu? Ili ikifika siku ya kesho matunda yawe mema. Utakachokipanda leo ndicho ambacho utavuna kesho. Ikiwa leo mtu atafanya uzinzi na uovu, kesho yake maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mauti ni matunda au matokeo yanayozaliwa na dhambi. Maana ni kwamba leo mtu katenda dhambi, kesho anachovuna ni mauti. Kwa maana hiyo, ni nini unachofanya leo? Siku zote namwambia Mungu, mimi furaha yangu sio wewe kuweza kunipa kuiona leo. Furaha yangu ni mimi kutenda jambo jema siku ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu naweza nikafurahi umenipa siku ya leo, ila nikakukosea, nikakuchukiza, nikawa kero mbele zako, nikawa ni kitu cha kuchukiza mbele zako, nikawa ni mtu aliyetengwa. Maandiko yanasema ninyi watu mtendao dhambi, maana ni kwamba wanafananishwa na watu ambao ni wafu. Maana anasema kumbukeni hapo kwanza ninyi mlikuwa ni wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, lakini ni kwa ajili ya neema yake Kristo alitafuta siku moja ikawa leo kwa ajili yetu, alafu tukapata kesho ya uzima wa milele kutoka kwa Yesu mwenyewe.
Amen.
Ni nini unachotengeneza leo? Yawezekana jana ama siku ya leo unagombana na jirani, lakini bado unakuja kanisani. Kumbuka siku ya leo umegombana na jirani, siku ya leo umetukanana na fulani, siku ya leo ameenda mtu ameiba, alafu huyo huyo anarudi kwa Bwana anasema, Bwana haleluya, wewe ni mwaminifu, nibariki. Huo huwa tunasema ni unafiki. Hakuna kitu ambacho Mungu anachukizwa kama kuongea vitu ambavyo havipo na kutenda ubaya. Mwambie jirani yako, mwambie kama una dalili hizo au uko hivyo, acha mara moja na uweke nukta.
Acha mara moja.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe. Kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe. Leo yako unaitengenezaje? Unatengeneza vipi hii leo? Unaishi vipi siku ya leo? Kwa sababu ukumbuke kwamba kuna kesho inayozaliwa na hii ya leo. Maisha ya leo ndiyo matokeo ya maisha ya kesho, na vile unavyoishi leo ndivyo ambavyo utapata matokeo kesho. Unatengeneza nini siku ya leo? Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, nendeni mkawaambie watu watubu, kwa maana ufalme wa Mungu ndio kesho yao umekaribia. Lakini leo hii sio swala la ufalme wa Mungu. Leo hii watubu, alafu kesho inakuja ambayo ni ufalme wa Mungu umekaribia. Lakini hii leo ni waovu, waambieni watubu waache dhambi, alafu kesho yao ufalme utakaa ndani yao. Maana ni kwamba ni nini ambacho unakiishi leo? Matendo yako yakoje leo? Sifurahi kwa sababu Bwana amenitia mafuta, ninafurahi kwa sababu ninampendeza mbele zake. Sifurahi kwa sababu Bwana ameniweka kwa namna ya viwango fulani. Mimi ninafurahi kwa sababu ninafanya vile Mungu anataka, ninafanya vile kusudi linataka, ninafanya vile Bwana ananiambia, ninafanya vile Mungu anasema, na ninatimiza sheria yake yote anayoitaka yeye. Hiyo ndiyo furaha yangu, na ikawe furaha yako. Ifike wakati ujue ya kwamba kutenda kwangu leo kuna matokeo ya kesho, kuishi kwangu leo kuna matokeo ya kesho, kuenenda kwangu leo kuna matokeo ya kesho. Usitende leo ukaisahau kesho ya kwamba kuna malipo ya hicho unachofanya, kuna yale yatakayozaliwa baada ya kutenda, kuna yale mafanikio yatakayotokea au kile ambacho kitazaliwa. Ukitenda baya utavuna baya, ukitenda jema Lenye kumpasa mbele za Bwana utavuna jema, utendao uovu utavuna uovu. Yule mwenye haki atastahili haki, lakini yule ambaye ana ubaya atastahili ubaya. Tenda mema leo, kesho yako iwe njema. Sijui kama siku ya leo, tenda mema leo ili kesho yako iwe njema.
Amen. Amen.
Mimi wanawaambia watu kanisani, wanawaambia kitu kimoja, napenda kulitumia neno hili, kama utaniruhusu pia nitalitumia. Huwa nawaambia kwamba kwa wewe kuwa hivyo ulivyo haimaanishi umekamilika au umekwisha kufika mwisho. Haijalishi, lazima kila kukicha umwambie Bwana, sema yale yanipasayo mimi kufanya. Wakati Mtume Paulo akiwa Sauli anaendelea na mambo mabaya ambayo yanamchukiza Bwana, Bwana alipomtokea katika njia ya kuendea Dameski akamwambia Sauli, waniudhi, waniudhi kwa sababu leo yako ni mbaya sana, ndiyo inayonikera, kwa sababu leo yako ulipaswa unitumikie, lakini leo hii wewe waniudhi. Baada ya hapo akamwambia, nenda ulikokuwa unakwenda, lakini utaambiwa ya kupasayo kutenda. Maana yake ni kwamba leo yako ilipaswa kuwa hivi na sio hivi. Yawezekana unaishi katika namna fulani, unaishi katika njia fulani, unaona ni sawa, lakini ni machoni pako. Na ukumbuke ya kwamba kuna matokeo baada ya hapo. Unachotenda leo kuna matokeo kesho. Unavyotenda leo kuna majibu kesho. Unaishi vipi leo? Unaishi vipi leo? Je, unatenda nini? Kinywa chako kinafanya nini mbele za Bwana? Kinywa chako kinaongea nini? Mawazo yako yanafikiri nini? Unavyowaza unawaza nini? Yawezekana mawazo yako mbele za Bwana ni ubatili. Yawezekana fikra zako mbele za Bwana ni ubatili. Maana yake ni kwamba unapoteza wakati, kwa sababu mahala penye watakatifu na kuna wasindikizaji. Haleluya. Usije ukawa ni mtu ambaye anasindikiza. Uwe ni miongoni mwao wa nyumbani mwake Mungu. Haleluya. Uwe ni miongoni mwao. Unaitengenezaje kesho yako? Kesho yako inaandaliwa na leo. Unapotengeneza leo, unapoishi leo, vile unavyoishi leo ndio matokeo ya kesho. Usifikirie kwamba nitakuwa na uhakika wa kukwambia utakwenda mbinguni. Hapana. Maisha yako na kuishi kwako kutajieleza ya kwamba wewe ni mtu wa kwenda wapi. Wala usitafute kuuliza. Vile unavyoishi wewe itakupa majibu ya kwamba ndicho utakachovuna. Anasema wale watakaoishi sawasawa ndani ya mapenzi yangu na wakaishi katika utakatifu, wakakaa katika misingi yake, wakaishika sheria ambayo inaandikwa ndani ya moyo, wakaenenda sawasawa na Mungu anavyotaka, wao hawana haja ya kujiuliza kwetu ni wapi. Hawana haja ya kujiuliza makao yetu ni yapi, maana inajulikana ni mbinguni. Vipi kuhusiana na maisha yako ya leo? Usihangaike kutusumbua watumishi ya kwamba mtumishi, mimi nakwenda au siendi. Tafsiri itakayotoka ni kwamba maisha yako ni yatakayekupa namna ya kwamba unaenda au la. Matendo yako yafanyayo leo yatakutafsiria kwamba unaenda au la. Tunapaswa kuwa ni watu wa kuishi kwa namna ile ile. Maandiko yanasema iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo ndani ya Kristo. Tunapaswa kuishi sawa na Yesu, tusiishi nje ya Yesu. Tunapaswa kuishi kwa kumlingana. Yesu alipokuja duniani alienenda kwa kututengenezea kesho ya ukombozi, kesho ya kuokolewa kwetu. Maana yake ni kwamba alipokuja katika hiyo leo amezaliwa. Maana yake leo hii inatafuta kuleta msalaba wa ukombozi, na hiyo ilikuwa ni kesho ya ulimwengu, ya kwamba leo Yesu amekuja amezaliwa, lakini leo hii inatengeneza msalaba. Leo hii inatengeneza damu inenayo mema kuliko damu ya Habili. Leo hii inatengeneza ushindi mkuu.
Amen.
Leo hii inatengeneza uwezo na mamlaka. Leo hii kila mmoja ana uwezo na mamlaka ndani yake, lakini pasipo Yesu kuitengeneza leo ili kutuletea kesho yenye uwezo na mamlaka, usingekuwa hivyo ulivyo. Haleluya.
Amen.
Usingekuwa hivyo ulivyo. Fungua kitabu cha Wagalatia. Kitabu cha Wagalatia ile sura ya 6. Wagalatia sura ya 6. Kitabu cha Wagalatia ile sura ya 6 na mstari ule wa 5 hadi mstari wa 8. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 5 Hadi wa 8. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Unapanda kwa namna ipi? Kuna watu katika leo hii wanaenenda kwa jinsi ya matendo ya mwili au kwa kufuata mwili. Ukumbuke utakachovuna ni mauti, kwa sababu maandiko yanasema wazi ya kwamba maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna nini? Uharibifu. Maandiko yanasema atavuna uharibifu. Leo yako ni mbegu ya kesho yako. Leo yako ni ustawi wa kesho yako. Je, ustawi huu ni wa namna gani? Ni wa mwili utakaoonekana ambaye ni kesho yako ni uharibifu. Unapanda kwa jinsi ya mwili na watu wanaenenda katika mwili, hawawi katika roho ili wawe na uzima wa milele, kwa sababu matokeo ya apandaye katika roho atavuna uzima, lakini matokeo ya apandaye katika mwili atavuna uharibifu. Na ndani ya uharibifu maana yake kuna mauti, kuna mabaya, kuna yasiyompendeza Bwana. Leo yako unaipanda nini? Na unaipanda kwa jinsi gani? Inawezekana kuna watu hawaelewi. Wacha niweke namna hii. Vile unavyoenenda kwa jinsi ya mwili, si kwa namna ya roho, ni uharibifu. Lazima uwe na uhakika ya kwamba matokeo yake hayatakuwa mazuri, kwa sababu aenendaye kwa mwili ni tofauti na aenendaye katika roho. Anasema wao waenendao kwa kufuata mwili, kwa kufuata mwili ni uharibifu, lakini wao waliofuata roho ni uzima na amani. Lakini wanaofuata mwili ni uharibifu, ni mauti. Na mwili una kazi yake, una mambo yake, lakini maandiko yanasema kuna husda, kuna ufisadi, kuna ulafi, kuna ujinga mwingi ndani ya mwili. Sasa leo hii ukipanda kwa mwili, matokeo yake katika kesho yako ni uharibifu. Unaenenda kwa jinsi gani na unafanya kwa namna gani? Tukirudi katika bustani ya Edeni, watu hao wamepewa miliki yao, Adamu na Hawa, lakini katika hii leo ya kumilikishwa kwao wakashindwa kuitunza leo. Leo yao ikawa ni leo ya uharibifu. Shetani alipoingia katika bustani ya Edeni akawaharibia leo, na hii leo ilipoharibika ikatengeneza kukataliwa katika kesho yao, ikatengeneza mavumbini mtarudi, ikatengeneza kwa uchungu utazaa, ikatengeneza kwa jasho utakula. Yawezekana kuna watu ambao wanayaishi maisha yaliyopita kipindi cha nyuma. Katika leo hii matokeo yanaonekana. Sio kila mtu aliyejikunja ana matatizo, ana magonjwa. Kuna kitu ambacho pengine ni kifungo. Hapana, yawezekana hivyo halivyo ni yale maisha yaliyopita, kwa sababu ile leo ya kipindi kile ndio matokeo yake ya wakati huu. Vile alivyo ni matokeo ya vile alivyoishi kipindi cha nyuma. Yawezekana miaka ya nyuma uliishi kwa namna fulani na haukutengeneza mbele za Bwana, na ndio maana leo hii kuna namna ambavyo unashindwa kupiga hatua, unashindwa kusogea, kwa sababu maisha yale ya nyuma yamekuwa kigingi mbele zako. Kuna watu wanaombewa leo hii amejitakasa, kesho mwovu tena. Anapokuja kanisani kesho anaenda anazidi tena, anarudi kesho kauzinzi kanaendelea tena. Hawa ni watu ambao wanasumbuliwa na maisha yao ya nyuma. Yale ilikuwa ni leo yao, na haya sasa hivi ni matokeo ya yale maisha ya nyuma. Hawakuwa sawa na Mungu. Yawezekana leo hii unaishi katika ukame kwa sababu ya leo yako imezaa ukame, maana ukame ndio kesho yako. Haleluya, huo ukame ndio kesho yako.
Amen.
Muulize jirani yako, unaishije leo? Muulize tena, unaishije leo?
Unaishije leo?
Mwambie kwa sauti, unaishije leo?
Unaishije leo?
Haleluya, unaishije leo?
Amen.
Lazima utambue hilo. Watu hawa katika leo yao imeharibika. Mungu aliposhuka akashangaa sana, mbona leo hii imeharibika ndani ya bustani ya Edeni? Akamwita Adamu, Maana aliona hali ya hewa ya leo sio nzuri, tayari imekwisha kuharibika. Kilichofanyika, Mungu akamwita Adamu, Adamu, mbona hali ya hewa ni mbovu? E Bwana, nimejificha. Kwa nini? Leo imeharibika. Haleluya.
Amen.
Matokeo yanayotoka, Mungu akaanza kutoa matokeo ya kile ambacho kimeingia ndani yao. Akaanza kusema, kwa kuwa wewe mwanamke umefanya haya, umefanya haya, kwanza uadui na huyu aliyekusababisha, alafu na kingine, kwa uchungu utazaa. Hebu tazama, leo yako inasababisha jambo litokee baadaye na kukataliwa na Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamfukuza Adamu, akamfukuza. Maanake hapo ni kukataliwa tayari, akaondoka ndani ya bustani ya Edeni. Yawezekana leo kuna watu wamekataliwa kwa sababu leo zao hazikuwa njema, zilikuwa za uharibifu, na leo hii wamekataliwa kwa sababu ndio matokeo, ndio mavuno wanayoyapata, kwa sababu mshahara wa kile unachofanya lazima upokee. Haleluya.
Amen.
Mshahara wa kile unachofanya lazima upokee. Leo yako ni matunda ya kesho yako. Unafanya nini leo? Ni kitu gani unachokifanya leo ndivyo utakavyovuna kesho. Ukitenda jema leo, maana yake usitegemee mabaya, uwe na uhakika wa mema katika kesho yako. Lakini ukitenda mabaya, vile vile uwe na uhakika ya kwamba matunda yatakayozaliwa au yale matokeo yatakayokuja ni uovu, ni mabaya, ni mitikisiko ya kutisha. Lazima utambue ya kwamba vile unavyoishi leo unatengeneza mazingira ya kesho yako. Unavyoishi leo ndivyo ambavyo unatengeneza kesho. Kesho ya wewe kuwa mzuri mbele za Bwana inatengenezwa na wewe mwenyewe. Lakini Yesu akasema watu hawa na waiache dhambi, watu hawa na waondoke ndani ya uovu, watu hawa na wajioshe, wajitakase, waondoe uovu wa matendo yao mbele zangu, wakawe safi kwa ajili ya kesho zao. Leo hii Yesu akiteremka hapa, akiteremka hapa, haleluya, akiteremka hapa, unaweza ukawa na uhakika lakini usiende.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu jana umekwazana na fulani. Kuna mama fulani amekwazana na mume wake na bado hawajapeana msamaha. Msiposameana ninyi kwa ninyi, mbinguni hakuna nafasi itakayowasamehe. Haipo. Msiposamehe ninyi kwa ninyi, mbinguni hakuna nafasi ya msamaha. Kwanza mwanze kusameheana, ndipo mbingu zifunguke, ziachilie msamaha. Yesu anasema kwanza ninyi kwa ninyi, alafu na mimi nitawasamehe ninyi makosa yenu. Lakini watu hawa wamesahau ya kwamba ugumu wa maisha yao na mambo ambayo yanatokea ni kwa sababu ya vile wanavyoishi. Kwa sababu ukitenda leo, yawezekana kesho ya kuzaliwa juu ya hicho ulichokitenda, yawezekana ikawa kesho, namaanisha Jumatatu, likazaliwa tokeo la ulichokifanya leo. Kwa sababu Jumatatu sio leo, ni kesho. Uliolitenda leo Jumapili linadhihirika kesho Jumatatu.
Amen.
Ni tayari, maana yake ulichokifanya leo kinapata matokeo siku ya kesho. Alafu inapotokea unaanza kuwalaumu watumishi, nimeombewa lakini bado mambo magumu. Kumbe kamtu kenyewe kanajichanganya, kanafanya mambo mabaya, maana yake ile neema ya Mungu inakwisha, anabaki mwenyewe, matokeo yanapata nafasi kudhihirika. Ukitenda leo, maana yake kesho linatokea. Baada ya hapo watu wale wanaanza kulalamika, wasema mtumishi anatuombea lakini hatuoni. Mtumishi ameomba, ameweka mikono, akanena raba sakarababakaya, lakini bado hatuoni nafasi. Wanaanza kusema watumishi wa siku hizi, watumishi wa siku hizi. Unataka tuwe wa zamani? Wa zamani wameshapita, na wa zamani kwanza walikuwa wazee, wa siku hizi ni vijana ambao wana nguvu. Kwa hiyo lazima tuwe watumishi wa siku hizi, sio wa zamani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3. Nataka nikuonyeshe vile ambavyo leo inaharibika. Kuna watu ambao wanampa shetani nafasi ya kuharibu leo yao. Mwanzo sura ya 3, tuanze kusoma mstari wa kwanza na kuendelea.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndio, ndio.
Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni Aliwafanya Bwana Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti ya bustani?
Ndio. Ndio.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya bustani, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa.
Ndio. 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 Ndio.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Ndio. Amen. Ishia kwanza hapo. Haleluya. Na kisha tutaendelea. Tazama jinsi ambavyo watu hao wamekutwa ndani ya bustani ya Edeni, lakini wamekutwa katika leo hii. Shetani ameingia, alafu akaingiza ati, yani kinafiki kabisa, ati kinafiki, ati. Sasa anachotafuta watu hawa, inapofika wakati wa kupunga, kila wakati wa kupunga Mungu anashuka, anataka kuiharibu leo ya Mungu kushuka katika bustani ya Edeni kwa ajili yao. Yawezekana leo hii haukutani na Mungu kwenye maombi, haukutani na Mungu kwenye mifumo yako, kwa sababu leo imeharibika, na kwa sababu hiyo imeharibu ile system ya Mungu kushuka na kusema na wewe. Haleluya.
Amen.
Shetani ameingia kwenye maisha ya watu hao, anachotafuta ni kuharibu kesho tena Mungu asiseme na hawa. Anacholenga sio leo, analenga kesho yako iwe mbaya, matokeo ya kesho yako iwe chafu. Mungu akishuka, hapana, ninyi watu mmeharibu. Hebu tuendelee hapo mtumishi.
Mstari wa 6.
Ndio.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula,
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, ndio, wapendeza macho,
wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
ndio, ndio, ndio,
Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo.
ndio,
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Hebu turudie tena huo mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Ndio.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu, ndio, akitembea bustanini wakati wa jua kupunga, ndio,
akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
ndio, ndio,
Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
ndio, Uko wapi?
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Ndio, ndio,
Akasema, ni nani aliyekwambia ya kuwa u uchi?
Yes.
Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale?
Amen. Ishia kwanza hapo. Haleluya. Tazama jinsi ambavyo shetani anachokifanya. Adamu anasema niko uchi. Kwa nini? Leo yako imekufanya uwe uchi. Haleluya.
Amen.
Kwa kuwa shetani amepata nafasi ndani ya leo, matokeo yake unayoyapata yawezekana ikawa leo hii, muda huu, baada ya masaa kadhaa, hiyo sawa na kesho. Maana yake ni kwamba tukio linatokea au matokeo yanadhihirika kwa kile ulichotenda. Baada ya kutenda uasi, kwenda kinyume na agizo la Mungu, japo haka kama mwanamama kaliongeza neno, wala msiaguse, kaliongeza neno. Mungu hakusema hivyo, alisema tu msiale, maana mtakapokula mtakufa. Lakini swala la kuyagusa, huyu mwanamke huyu aliongeza. Haleluya.
Amen.
Kaliongeza kwa sababu kalikolewa na ati kakanogewa. Ndio wanawake wa leo ambao utamkuta, samahani lakini sio wewe, utamkuta yuko mwaya, nipo ubuyu, nenda kamtafutie uyakaange, uende na pilipili umpe.
Leo yako ni mafanikio, hakuna dhambi. Amedanganya tayari, ujumbe haukuwa hivyo. Maana yake huyo ni sawa na ati, yaani wale tunawaita ni akina ati. Sasa ni jamaa liko uchi, nikajigundua mazingira ndio yako namna hii, yaani ulimwengu ndio huu. Haleluya, Ulimwengu wenyewe akasema hapana, akajificha.
Amen.
Ni kwa sababu leo hii imeharibika, na uwe na uhakika ya matokeo pia ni mabaya.
Amen.
Matokeo pia ni mabaya. Kwa hiyo shetani kalipoingia kakaikamata leo na hao watu, kakakamata fahamu zao leo, kakaikamata akisema nao, lakini kabla ya leo yao kuharibika. Yawezekana leo hii hauisikii sauti ya Mungu, au kuna mtu asikii sauti ya Mungu kwa sababu leo yake imemtenga na hiyo sauti. Leo yake imemtenga na Roho Mtakatifu. Leo yake imemtenga na unyenyekevu. Leo yake imemtenga na ile hekima ya kimungu. Leo yake imemtenga na matendo mema. Leo hii inakuharibia mwenendo uliokuwa nao. Watu hawa walikuwa ni watu safi mbele za Mungu. Ndio maana Mungu alikuwa ameweka ratiba ya kuteremka juu yao na kuzungumza nao. Yawezekana Mungu aliweka kanuni juu ya maisha yako au juu ya maisha ya rafiki fulani, lakini kanuni hiyo imevunjwa na leo ya maisha ya huyo kijana au huyo mtu. Maanake ni kwamba kuenenda kwake, kutenda kwake, kufanya kwake, kuongea kwake kumeiharibu system ya Mungu aliyekuwa akishuka na kusema naye. Ndio maana leo hii kuna watumishi, na wanisikie, naongeza sauti, kuna watumishi ambao katika nyakati za leo Mungu ameacha kusema na wao kwa sababu ya wao kusinzi na washirika, kwa sababu ya wao kufanya uzinzi na watu wake, kwa sababu ya wao kutongoza wanawake ndani ya kanisa, kwa sababu ya wao kutaka fedha mahala ambapo ni kinyume na Bwana, kwa sababu ya wao kuleta mahubiri ya kijinga. Hao ni watu ambao Mungu amevunja kanuni ya kusema na wao kwa sababu leo ya tamaa yao imeharibu kesho yao. Maanake kanuni ya Mungu inafutika kule Mungu kusema na wao kunaondoka kwa sababu ya tamaa zao, kwa sababu ya kule kutamani kwao, kwa sababu ya uovu wao. Mungu anavuruga kanuni ya kukutana na wewe kwa sababu ya leo umedanganya mahala, leo umezini mahala, leo umeenda mahala ukatukana, leo umegombana na fulani. Lakini hayo yote Mungu anasema ni ubatili, wala hayastahili kabisa, hayatakiwi kuwa ndani ya maisha ya mtu. Ndio maana wanapoomba hawaoni muujiza wowote, hawaoni Roho Mtakatifu akifanya kazi ndani ya watu, hawaihubiri kweli ya Bwana kwa sababu haipo ndani yao. Kwanza imetoka ndani yao, maana ilikuwa hiyo kweli ni upanga kwao kwanza kabla ya mwingine, iliwatengeneza wao, lakini kwa kweli imeondoka. Unaweza kusema siku ya leo, unajua nina mafuta kama lita 400, utaenda utadumbukia hapo, na baada ya hapo utaondoka, mahubiri yangu yatakuwa yameisha. Haleluya! Na hapo hapo akimaliza anachukua simu yake, halo dia, uko wapi? Ni mshirika huyo. Lishirika naye lilivyopumbwazi. Haleluya!
Amen.
Ndio maana mimi nilisema hivi, ingekuwa Biblia imeandika tumieni mabomu. Haleluya! Tumieni mabomu. Yaani mimi nisingetaka sana kuhubiri. Haleluya! Ningeyatafuta. Ningeyatafuta niwafyetue. Ningeyashika yale mabomu alafu nalilengesha, bwana unaokoka uokoke, unaacha uache. Haleluya!
Amen.
Unaifyetua kwanza kwenye miguu yake. Kwa sababu vile mtu anavyoishi leo ndivyo itakavyokuwa kesho. Usilalamike, mbona haya yanatokea? Mbona kila kitu kinatokea? Mbona mimi kwangu ni mabaya tu? Ni mabaya kwa sababu unaishi vibaya. Unajua Mungu ni Mungu mwaminifu. Haiwezekani ukawa sawa mbele zake alafu ukaishi vibaya. Hakuna. Hatuna Mungu wa hivyo. Kama kuna Mungu wa hivyo, sio Yesu aliye hai, ni mwingine huyo ambaye hata hajulikani. Hana sifa, hana jina.
Huyo ndiye ambaye ni Mungu wa namna hiyo. Ukiwa safi mbele za Bwana, hutumii nguvu. Mambo yanajiseti yenyewe, upako unashuka wenyewe, kwa sababu Mungu anajitosheleza. Haleluya! Mungu anajitosheleza. Watu hawa wakaiharibu leo yao. Mungu aliposhuka hakuendelea na habari kama ambayo alikuwa akiendelea nayo. Lakini kwa kuwa hii leo imeharibika, Mungu anawapa matokeo. Tuendelee mtumishi, tuendelee kusoma. Tuendelee kusoma.
Mstari ule wa 12.
Ndio.
Wa 12 neno la Mungu linasema.
Ndio.
Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
Adamu akasema, ndio Ndio.
Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya?
ndio,
Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
Ndio.
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote.
Matokeo yanaanza kutoka kwa sababu ya ile leo imeharibika. Kila mmoja pale anapewa matunda yake, anapewa mavuno yake. Ndio.
Na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Nyoka akapokea matokeo yake. Ndio.
Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Ndio.
Nami nitaweka wadui kati yako na huyo mwanamke.
Mungu akatoa msumari kwa nyoka, ukapigiliwa ngano. Si ndio tunda lako hili? Ndio mavuno yako, pokea. Ndio.
Na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
ndio ndio, Ndio.
Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako.
ndio, Unaona jinsi mwanamke naye anavyopokea matokeo yake. Leo yako inakupa matokeo fulani. Ndio.
Na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto.
ndio, Ndio.
Na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala.
Ndio.
Akamwambia,
ndio,
akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaniwa kwa ajili yako.
ndio, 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 Ardhi imelaniwa kwa ajili yako. Huyo ni nani? Ni Adamu, naye anapokea la kwake.
Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Tazama jinsi matokeo yanavyomkuta Adamu. Hakuweza kufikiria kwamba kumbe nikifanya hivi nitalaaniwa. Kumbe nikifanya hivi nitaanza kula kwa jasho. Kumbe nikifanya hivi nitakuwa mtu mwingine kabisa. Watu wanatenda leo wanasahau, hawajui ya kwamba unalolifanya leo litaleta matokeo baadaye. Ndio, ndio. Tuendelee mtumishi.
18.
Ndio.
Michongoma na miiba itakuzalia.
Hiyo mizigo yote ya kwake tu. Ndio.
Nawe utakula mboga za kondeni.
Ndio.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula.
Ndio.
Hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa.
Hiyo ni mauti tayari. Ndio.
Kwa maana u mavumbi wewe, na mavumbini utarudi.
ndio, Ndio.
20. Adamu akamwita jina lake
Ndio.
Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa.
Ndio.
Kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai.
Ndio.
Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele.
Ndio.
Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa.
Ndio.
Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima.
Amen. Amen. Tazama jinsi ambavyo Mungu anatoa adhabu. Hayo ni matokeo ya kile kilichofanyika. Hawakujua ya kwamba leo hii Jinsi ilivyo inatutengenezea kesho kuwa mbaya. Kesho yetu sisi ni kula kwa jasho, kuzaa kwa uchungu, mavumbini utarudi, ni mauti hiyo. Kwa kuwa ulitwaliwa hapo, utarudi, maanake utakufa wewe. Na sheria ya Mungu ilikuwa ni kwamba msile, utakufa ukila. Kwa kuwa umeitengua, maanake unakufa. Na leo hii iliambatanishwa na sheria ya Mungu. Nimewapa leo, lakini leo hii ina kanuni: msile mti wa ujuzi wa mema na mabaya, matunda yake msile kabisa. Hakuna sehemu ambayo haina kanuni, haina sheria. Lazima kuwepo na sheria. Ili sehemu ile iwe na thamani, lazima sheria iwepo. Watu hao wakafukuzwa, wakatoka ndani ya Edeni. Lakini Mungu hakupanga hilo, wala wao hawakujua kwamba kuna siku tutafukuzwa hapo. Kuna watu leo hii wanashangaa sauti ya Mungu imenyamaza kimya, Mungu asemi na wao tena. Hawakutegemea kama kuna siku Mungu atanyamaza kwa jinsi walivyo. Maana wengine walikuwa wanatembea namna hii, oh haleluya, rabababaya, wanafikiri ni mwisho. Ulipopita upepo fulani mbaya wa shetani ukaiharibu hiyo leo, ule kujikaa kwa namna hii ukapotea. Sauti ya Mungu inanyamaza kimya. Ndio wale wanaanza kuomba mpaka wanataja na majina ya watu. Mungu nibariki, Mungu nibariki, nibariki hata kwa jina la Elia Mtishbi, unibariki, unibariki hata kwa jina la Elisha. Eh, Bwana, hakuna baraka kutoka huko, wala Elia pamoja na Elisha, hayo majina yao hayana baraka. Ni jina la nani?
La Yesu.
Lazima utambue ya kwamba leo yako ni matunda ya kesho. Usije ukalalamika kesho, mbona maisha yangu yako hivi? Kumbuka ile jana ulifanya nini? Kwa sababu hiyo jana ndiyo iliyotengeneza haya ya leo. Maana ile jana ilikuwa ni leo yako. Kama hukuiendea vizuri, sasa ndio yamezaliwa haya, beba, kwa sababu ni ya kwako, nenda nayo, maana hamna kukusaidia. Mtumishi hakuna, nikubebe. Ni mwenyewe napambana hapa yasije, nikubebea kwako. Nenda katue mbele za Bwana. Haleluya. Njooni kwangu wenye msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitafanyaje? Aliyesema nani?
Yes.
Baraka akasema hapo. Sasa kwa nini kuniletea? Sasa jamani, si ni rahisi tu kuelewa pale.
Kweli kabisa.
Nani amesema?
Yesu.
Si ni Yesu?
Eh.
Mimi ni mpole na mnyenyekevu, nira yangu ni laini. Si ndio?
Amen.
Ni Yesu huyo. Si ndio?
Amen.
Mzigo wangu ni mwepesi jamani. Huyo ni Yesu, usiniweke humo. Mimi sipo.
Amen.
Sasa swala la wewe kuvuruga, alafu mtumishi pokea. Hakuna.
Kabisa.
Nitakukataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu pesi ni ya kwako na kila mtu atabeba mataputapu yake.
Amen. Hey, hey, hey.
Tengeneza mema, uvune mema.
Amen.
Mtumishi na mzigo mzito upi? Nimezini mpaka nimekuwa sasa, yani nikitembea hivi watu wananiita tu mzinzi, hata kama hawanijui, kwa sababu tayari jina limejiandika. Yaani ukitembea watu wanaona tu huyu mzinzi. Yaani hata kama mpagani ataona maisha ya huyu huyu, I say yamezidi. Haleluya.
Amen.
Sasa huo mzigo umtwike nani? Yule mwanamke akalia machozi miguuni pa Yesu, akalia, kisha akamfuta yale machozi na nywele zake. Alipeleka kwa Yesu, sio kwangu. Samahani, miguu yangu haitaki machozi. Haleluya.
Amen.
Yaani mimi nioge ning'ae, machozi yaje, peleka mbele za Bwana.
Amen.
Mwambie Bwana, nimeleta machozi yangu mbele zako Bwana, maana wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa huruma.
Hey. Amen. Ndio.
Tazama moyo wangu Bwana, una uchungu mwingi, una mabaya mengi, lakini je, wewe si Mungu wa kusamehe?
Hey.
Wewe si mwingi Bwana wa huruma?
Na si Bwana mwepesi wa hasira. Nitazame tena Baba, nimeleta machozi haya Bwana mbele zako, nifute machozi haya kwa kunisamehe tena, nami nitaifuata sheria yako, nitaenenda sawasawa na mapenzi yako, nitatembea na vile unavyotaka Bwana. Sio uje mbele ya Baraka uanze kulia, uanze kulia na kuambia usishike suti yangu, usinichafue. Machozi yako peleka mbele za Bwana, yeye ndiye anasamehe. Mwambie Bwana, yeye ndiye mwenye dhambi na damu kuliko damu yangu. Haleluya! Yeye ndiye kila kitu. Nenda kalie kwa Yesu, ukimaliza machozi yakikauka ndio uje unielezee. Mimi kazi yangu ni kuyawakilisha mbele zake. Unakuja kunililia mimi kweli? Haleluya. Hata kama mtu ana shida kubwa kuliko umri wake, kwanza anakaa pembeni kwenye kiti, analia, akimaliza anahakikisha amejifuta vizuri, alafu anasema ngoja nikamwona mtumishi sasa. Anachofanya ni kwa sababu niliwaambia ya kwamba usije unalia kwangu. Kama una machozi kalie kwa Bwana.
Ndio.
Alafu kisha maliza, njoo nielezee hiyo shida, mimi niipeleke mbele za Bwana. Nimeshamaliza. Haleluya. Imeandikwa wapi ya kwamba nami nimempanda Baraka aliliwe na watu? Haleluya. Kama wewe umevuruga huko, umevurunda, samahani, yalilio lio ya vurunda, ukimaliza njoo nielezee ulivyovurunda. Haleluya. Na ukinielezea sio kwamba nakupa uponyaji. Umenielezea ndio. Kwa kuwa mimi na Mungu tuko connected. Nitakachokusaidia, namwambia Bwana, sikiliza huyo mtu wako. Hivyo hivyo na sura yake, sikilize Bwana. Haleluya. Sikilize. Hivyo hivyo na masikio yake yamesimama, yamelala, amechoshwa na tabu. Sikilize Bwana. Mimi nimemaliza. Umetuweka tuwapatanishe watu kwako. Huwa hapa mzigo. Haleluya. Mimi sipo. Mimi sipo. Akija akiniambia mtumishi vipi yale majibu, namwambia subiri Yesu akwambie. Mimi nikwambie tayari na kati Mungu bado anakufikiria.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Unajua Mungu na yeye huwa anatufikiria. Usifikiri tu bali nisamehe hapo hapo. Ya, anaweza kwanza yani haka. Naona kabisa kama kake kesho katageuka tena. Hebu ngoja kwanza. Anakupima akuone.
Kabisa.
Je, kesho tena utafanya nini? Kesho tena kuna nini kitatokea? Maana ni kwamba anakuangalia kwanza. Lakini yote na yote ni kwamba tunaharibikiwa katika maisha ya leo na Mungu yuko mbali na sisi kwa sababu ya zile siku ambazo tulitenda mabaya. Na leo ndio yanazaliwa. Haleluya.
Amen.
Leo ndio yanazaliwa. Lakini lazima utambue kwamba ninachokifanya leo lazima kesho kinizalie jawabu. Lazima kesho kilete majibu.
Amina.
Lazima utambue hilo. Kwa hiyo jifunze kutenda mema. Maandiko nasema jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu. Alafu akasema jifunzeni kutenda mema, mtake hukumu na haki. Maana yake ni kwamba badilika katika kutenda kwako, badilika katika kuongea kwako, maana ulimi pia unakutengenezea mavuno kesho. Utakapoongea baya, kwa kuwa limetengenezwa na ulimi wako. Maandiko nasema ulimi ni mdogo sana, ni mdogo sana, lakini unaweza ukalipua mahala na ukaharibu kabisa, ukafananishwa na moto mdogo, lakini yani ulimi ni kakiungo kadogo sana, lakini kanaweza kufanya jambo kubwa, kakataliwa moja kwa moja mbele za Bwana, na kanisa likakukataa jumla kwa sababu ya ulimi. Haleluya. Kuna wale viswaswadu wale wanaongea kweli mpaka wanavuka nje ya mstari wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Sema lile Bwana amekupa, asilokupa usiseme, na kama hajakupa kabisa kaa kimya, maana hutopungukiwa. Haleluya.
Amen.
Lazima uitengeneze leo yako iwe njema, ili kesho mavuno yawe mazuri. Leo hii yawezekana kuna mtu hapa, yawezekana. Najua tu kuna baadaye utamfuata mtumishi, unajua maisha yangu, maisha ushapata jibu. Tengeneza la Bwana. Usimchoshe. Baba mama, usikuchoshe. Asikuchoshe mtu. Tengeneza. Nena mbele za Bwana. Mwambie Bwana ninyooshe. Unayo rula Bwana, iweke. Piga mstari. Mimi ndo niwe nimenyooka kama rula.
Alafu baada ya hapo mambo mengine yanakuja yenyewe, kwa sababu tayari uko sawa mbele za Bwana. Maana yake matokeo yatakayoendelea kwa kadri ya kuishi kwako yatakuwa ni mazuri. Haitakuwa hata siku moja jambo baya likatokea juu ya maisha yako, kwa sababu jana yako ilikuwa ni njema. Kwa hivyo kesho Jumatatu hakuna mauti, maana leo umeishi kwa namna ya uzima. Lakini kesho pia ukiishi kwa namna ya uzima, Jumanne pia itakuja kwa namna ya uzima vile vile. Unapoona siku hazifanani, maana yake ni kwamba jana yake ulifanya nini, ndio matokeo ya leo. Haleluya.
Amen.
Kwa maana hii leo ndio kesho yako. Unaishije? Unatembeaje? Unaongeaje? Kuna watu ambao wanaenenda kwa namna fulani ya njia mbaya, wanajifunika kwa vivuli ili wasijulikane kwamba wao ni waasi, wao ni watenda mabaya. Haleluya.
Amen.
Unakaombea, unakuwa na ushirikiano nako, alafu baada ya hapo kanatoka kanarudi tena. Kakitoka tu ndani ya mlango wa kanisa, kanachukua simu. Halo hani, nimeombewa leo, niko mpya, nimetakasika, tukutane loji gani? Haleluya.
Amen.
Ndio maana nasema Mungu angesema wekeni na viboko na mijeledi na chumvi, unashika. Barikiwe. Kwa sababu hakuna namna. Si imeandikwa. Na kanuni ni kwamba fuata kile Mungu anachosema, kwa sababu Biblia ni katiba yetu. Inasemaje? Acha hiki, wewe hujaacha. Na hii katiba inasema toa viboko 60 kwa ambaye hajaacha. Sasa mimi nifanye nini? Ukitaka nisifanye, labda niwe na Biblia ambayo huo ukurasa haupo, lakini kama upo nitautumia. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo watu kama hao wamepata neema kubwa sana kwa Bwana, na ndio maana hakuruhusu hayo yawepo kwenye maandiko. Mimi wanafuata cha humu. Maana yake ni kwamba ukienda nje na hapa na kurudisha, kama kungekuwa na jambo ya kwamba tandika viboko, nayo ningetumia, hakuna mahakama ingeniweka ndani, kwa sababu nafuata katiba. Haleluya.
Amen.
Anayevunja katiba ndo afungwe. Mimi sijavunja, nimeitimiza. Natakiwa kupongezwa, sio kufungwa. Haleluya. Katiba inasema wewe kila mtu apige kura, si ndio? Mwenye umri fulani. Sasa fuata katiba, usipofanya umevunja. Sasa na kwa Bwana usipofanya umevunja. Ila tu hao wana neema kweli. Ingekuwa kuna kumsihi Mungu hayo maandiko tukute tulale afu tukute asubuhi yamu kwenye Biblia, ingekuwa ni vizuri sana. Haleluya. Ingekuwa ni nzuri sana. Tazama jinsi ambavyo kesho ya Kaini inaharibika, inakuwa mbaya kabisa. Lakini leo alichokifanya leo, amemuua ndugu yake. Kinachotokea kesho yake analaaniwa. Maandiko yanasema utakuwa ni mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Maanake ni kwamba yawezekana kuna watu ambao ni mfano wa hao. Mwanzo ile sura ya 4, kuna watu mfano wa hao, wamekuwa ni watu wasio na kikao, hawatulii sehemu moja, wanakimbia kimbia. Leo yuko huku, leo yuko huku, leo yuko huku, leo yuko huku, haeleweki, kiguu na njia. Haleluya. Hawa ni watu ambao maisha yao, leo zao zinawapa matokeo ya namna hiyo. Tusome kuanzia huo mstari wa kwanza.
Nasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini, akasema,
Naam. Ndio. Tunapewa historia ya namna ambavyo hawa watoto walizaliwa, lakini vipi maisha yao, waliishije? Mwingine anasema huyu alikuwa ni mkulima ardhi, lakini mwingine huyu alikuwa ni mfugaji. Ehe, tunapewa historia. Je, kuishi kwao baadaye kunatokea matokeo gani kwa kila mmoja? Ndio.
Nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Ndio.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
Habili alikuwa mchunga kondoo.
Ndio.
Na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
Tunapewa jinsi ambavyo watu hawa walivyokuwa wakiishi, lakini pia kutenda kwao kulikuwaje mbele za Bwana. Ndio.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi, sadaka kwa Bwana.
Ndio. Ndio.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake Na sehemu zilizonona za wanyama.
Ndio.
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake,
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Ndio.
bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
Ndio. Sadaka yake. Ndio.
Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana.
Amen. Hebu ishi hapo kwanza mtumishi. Tuangalie kwa habari ya hii mistari miwili, wa 4 na wa 5. Tunapewa jinsi ambavyo watu hawa walikuwa wakitenda mbele za Bwana. Tunatafuta matokeo yao kutokana na kutenda kwao leo. Wanatenda nini? Lakini tunaona Habili alikuwa akitenda sawa mbele za Bwana. Anachukua sadaka yake iliyonona anapeleka mbele za Bwana. Anachotenda leo anavuna nini? Tokeo lake lilopata Mungu akamtakabali. Akapata matokeo au tokeo la Mungu kumtakabali. Lakini anachofanya Kaini manake hakutenda sawa sawa. So hiyo hapa Mungu hakumtakabali. Hilo ni tokeo. Unafanya nini leo? Yawezekana unafanya jambo fulani ambalo limemfanya Mungu asikutakabali. Haleluya.
Amen.
Leo hii Mungu hakutakabali kwa sababu hautendi vyema. Kuna roho ya Kaini iko ndani ya mtu. Lakini Mungu akamtakabali Habili kwa sababu ya vile anavyotenda leo. Kesho yake Mungu akamtakabali. Vipi kuhusiana na wewe? Yawezekana leo Mungu amekukataa kwa sababu jana yako haukutenda sawa. Kwa hiyo Mungu hajakutakabali. Haleluya.
Amen.
Tunapewa namna ya kuelewa ya kwamba watu hawa walikuwa wakifanya nini mbele za Bwana. Basi tuilete katika maisha yetu ya leo. Unafanya nini? Unakaa upande upi? Unakaa upande wa muuaji Kaini au upande wa Habili? Unakaa upande gani? Maana kutenda kwa Habili kukampa kutakabaliwa, lakini kutenda kwa Kaini kesho yake ikaja mbaya. Haleluya.
Amen.
Wewe leo unaishije? Kumbuka unavyotenda leo na kuishi leo ndivyo itakavyokuwa kesho. Ndiyo, tuendelee.
Mstari wa 6.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Ndio. Ndio.
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Ndio.
Kama ukitenda vyema hutapata kibali.
Ndio.
Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni.
Ndio.
Nayo inakutamani.
Ndio.
Nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde.
Ndio.
Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani.
Ndio. Twende uwandani.
Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye, akamuua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako?
Ndio.
Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Ndio.
Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Ndio.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake.
Ndio.
Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Hapo hapo. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tazama kitu ambacho Kaini anavuna baada ya yote. Kumbuka na wewe unachokifanya leo utavuna baada ya hayo. Hakuna kingine. Kwa sababu leo yako italeta matunda kesho. Je, sio kila tunda ni tamu tafadhali. Tunaposema matunda usifikiri ni epo, kila tunda ni epo. Haleluya.
Amen.
Kuna mengine ni mbigili.
Kabisa.
Kuna mengine ni machungu, ila anaitwa matunda vile vile.
Kabisa.
Na ndio maana huu ujumbe unasema leo yako ni matunda ya kesho. Ni matunda ya kesho yako. Ni nini ambacho kiliendelea hapa? Tunapewa historia yao kwa ufupi. Huyu alikuwa mfugaji, huyu mkulima, lakini huyu akasongeza hiki kwa Bwana na huyu akasongeza hiki kwa Bwana, lakini kila mmoja akavuna kwa namna hii. Mungu akamtakabali huyu, huyu hapana. Lakini pia baada ya hapo huyu Kaini akakunjamana, maana tayari kumeharibika ndani. Kumeharibika ndani, akawa na sura ngumu, haifanani kabisa na uzao wake. Maanake tayari mtu huyo amechafuka. Baada ya hapo akatenda jambo baya.
La kumuua ndugu yake. Hakujua ya kwamba baada ya hili kuna matokeo yatakuja, laana ya kulaaniwa, na hata ardhi itatengwa na mimi. Maanake ni kwamba sitafanikiwa juu ya nchi, mimi nitakuwa nimekataliwa kabisa. Hakuweza kutambua ya kwamba kuna kukataliwa baada ya hili. Kwa hivyo watu wanatenda leo, hawatazami kesho, ya kwamba leo inaweza ikanifanya kesho nikakataliwa na Mungu. Leo inaweza ikafanya kesho nikafukuzwa mbele ya kanisa. Leo inaweza ikanifanya kesho nikabadilishiwa jina. Ndio wale mtu kafa tu kwa haraka zake, Bwana ametoa, Bwana ametoa. Jina la Bwana linabarikiwaje kwenye mtu kwenda kwa kiherehere? Haleluya.
Amen.
Kuna watu wafe lakini wafe kistaarabu. Usife kwa kiherehere, kwa sababu kuna wakati wa Bwana ukifika, nenda. Haleluya.
Amen.
Usiogope. Kuna watu wanaweza kuangaliana, eh? Eh? Hapana. Kuna watu wanakufa kwa kiherehere chao, lakini sio Bwana ametoa, wamejiendea. Pale Bwana hayupo, tusimuhusishe kabisa. Yeye anasema ametuletea uzima tele. Haleluya.
Amen.
Hey, kama wewe unaamini kufa, haya nenda sasa. Lakini hakuna mtu anaamini kufa hapa, naamini hivyo.
Amen.
Amini kuishi kwa sababu Yesu yupo, yu hai na ataendelea kuwa yu hai siku zote.
Amen.
Ikiwa Mungu ni mzima, anaishi, wewe unakufa kila wapi? Haleluya.
Amen.
Alivyo Baba ndivyo na Mwana Sasa sisi watoto vipi?
alivyo.
Haleluya. Haleluya. Wewe ni mtoto, baba yako ni wa umilele na wewe Sasa hiyo lazima uweke tiki, haina haja ya mjadala.
ni wa milele.
Haleluya. Na kama una mashaka, ondoa kwenye hayo mashaka haraka. Yawezekana ujumbe huu ndio wa kwako na ukukae ndani ya moyo wako.
kabisa, Amen.
Tengeneza leo yako iwe njema. Mwangalie Anania na Safira, wakaiharibu leo yao. Petro akauliza tu vizuri, hii ndio sehemu yote ya hicho kiwanja? Ndio, kakafa. Kaja na mwingine, ndio, kafa. Hawa watu hawakupangiwa kufa, lakini leo yao inawaletea mauti. Haleluya.
Amen.
Leo yao inawaletea mauti. Tusome kitabu kile cha Matendo ya Mitume, ile sura ya 5. Sura ya 5. Mstari wa kwanza hadi mstari wa 11 pale.
Matendo ya Mitume
sura ya 5.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndio. Ndio.
Lakini mtu mmoja jina lake Anania, pamoja na Safira mkewe, aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake.
Ndio.
Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume.
Ndio.
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu?
Ndio.
Na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Ndio.
Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako?
Ndio.
Na kilipokuwa kimekwishwa kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako?
Ndio.
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Ukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu.
Ndio.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Akaanguka akafa. Tazama tokeo linatokea. Anatenda jambo ambalo linamkosti mwenyewe. Yawezekana leo tunafanya mambo ambayo yanatutengenezea mauti, yanatuletea kesho ya mauti. Huyu bwana hakujua kabisa kwamba kuna kufa ghafla. Hakujua wala hakuwa na wazo hilo. Hakujua ya kwamba leo hii inaweza ikanisababishia mauti, ikaniletea muda wa mauti, kesho ya mauti, lisaa la mauti. Hakujua hilo. Inategemeana na vile unavyoenenda leo. Lazima utambue leo hii inazaa kesho, maanake matunda yatadhihirika kesho. Leo inafanyika kama mbegu ya kesho, mbegu kwa ajili ya kudhihirika kesho. Sasa hii mbegu ukiiandaa mbaya, ambayo ni leo, ukiitengeneza mbaya, kesho itakuwa mbaya vile vile, kwa sababu siku ya leo ama hii leo ni kesho, ni mbegu ya kesho. Haitaweza ile kesho kuwa njema pasipo kuiandaa hii leo kuwa mbegu ya ile kesho. Haleluya.
Amen.
Tuendelee, tumalizie hapo.
Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya.
Ndio.
Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 7. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea.
Ndio. Ya hayo yaliyotokea. Ndio.
Petro akamjibu, niambie, mulikiuza kiwanja kwa thamani hiyo?
Ndio. Ndio. Ndio.
Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo.
Ehe.
Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana?
Ndio.
Angalieni, miguu yao waliomzika mmeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara kaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje, wakamzika pamoja na mumewe.
Ndio.
Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote waliosikia haya.
Amen. Tazama jinsi ambavyo matokeo pia yalitokea kwa mke wa Anania, naye akafa. Lakini pia alimuunga mume wake mkono wa kudanganya. Petro anawaambia, je, haikuwa mikononi mwenu? Si vilikuwa vya kwenu? Tamaa ya nini? Haleluya.
Amina.
Walichokifanya leo wakaharibu. Maana yake ni kwamba mauti ikawapata wao, kwa sababu leo yao wameiharibu kwa kudanganya. Unaweza ukaharibu kwa kudanganya, lakini kesho yako ikaja ni mauti, yakaja mabaya. Je, unaishije leo? Lazima tujifunze na tuenende kwa namna ya kumpendeza Bwana, tuyatende yaliyo mapenzi yake, tuenende sawasawa na Mungu anavyotaka, sio mioyo yetu inavyotaka. Tuenende sawasawa na vile Bwana anasema, sio mioyo yetu inavyosema. Tuenende sawasawa na Mungu vile anavyotuwazia, tuenende sawasawa na Mungu vile anavyohitaji tuwe, tusienende sawasawa na mawazo yetu. Kwa lazima tutambue kwamba yatupasa kuitengeneza leo kuwa mbegu ya kudhihirika kesho. Tusipoiandaa siku hii ya leo ikawa mbegu njema, itakuwa ni mbegu lakini pando baya litakalomea katika kesho yako. Nini ambacho nafanya leo kitafanyika kuwa pando, kitafanyika kuwa ustawi wa ile kesho. Haleluya.
Amen.
Itafanyika kuwa ustawi wa ile kesho. Unafanya nini leo? Lazima utambue hilo. Ishi vyema mbele za Bwana, enenda vyema mbele za Bwana, kwa sababu kwa jinsi hiyo kesho yako itakuwa ni njema pia. Lakini utakaolitenda leo, kumbuka kesho yake inakuja, ambalo hili la leo litafanyika ni jambo ambalo limemea katika ile kesho. Unaanza kulitafuta, hili limetokea wapi? Kumbe uliliunda mwenyewe, ulilikaribisha mwenyewe. Unakuja kuligundua wakati wa kudhihirika. Maana siku mwanadamu anatenda ubaya, yawezekana majibu yake yasionekane kwa wakati huo, yakaonekana kesho. Yanapotokea wanaanza kumtafuta adui. Shetani gani kaleta hili? Nani kaleta hili? Au jirani yangu mchawi? Wanaanza kutafuta hapo, na ingali hajui ya kwamba hicho kilichomea alipanda mbegu mwenyewe na tayari imedhihirika. Lazima ifike wakati watu watambue, ishi vyema leo.
Amen.
Kesho mwachie Bwana, yaani kesho Jumatatu mwachie yeye. Ikifanikiwa ikakukuta, ishi sawa na yeye.
Amen.
Na kesho kutwa vile vile. Leo ni ya kwako, itengeneze iwe faida katika siku inayofuata. Maana yake leo ukiitengeneza vibaya, maana kesho sio ya kwako, ni ya Bwana. Bwana ndiye anaijua kwamba utakuwepo au la. Ukiikuta ipo na wewe ukawa hai, mpendeze Bwana, ili iwe faida ya Jumanne, Jumanne iwe faida ya Jumatano. Baada ya hapo Yesu akija akukute sawa, kwa sababu siku zote wewe unaenda vyema mbele za Bwana. Lakini leo mtu amefanya namna hii, alafu kesho anatembea amesambaa kweli kweli, kavaa vipenzi nyanya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwingine kavaa, utafikiri sasa kuna selection imetoka. Tumapaja tunyewe tumesongamana tuwe mbamba, mtu yuko na kananili kake kamishia huku juu, alafu huyo huyo anakuja kanisani anafanya hivi, kavaa dela hivi, akitoka hapo mwingine Mwingine suruali inashuka kana kwamba kuna mzigo fulani wa kijamii uko kwake. Suruali haina mkataba na kiuno. Haleluya.
Amen.
Halafu anakuja, oh haleluya, haleluya. Yaani mtu ya hivyo ni manafiki kweli kweli. Haleluya.
Amen.
Yaani unamsuka mtu kwa nguvu zote, kwa mapenzi yote unamtengeneza. Alafu baadaye mtu anatembea kama vile amelazimishwa. Maana yake jitihada zote zinapotea. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana kanisani huwa nawaambia hivi, usije kwa kuja kutuongezea idadi. Njoo kwa sababu nakubaliana na haya yanayotoka. Kama huyawezi, potea. Nenda kwa watafute wale wengine ambao wanakuambia uking'ata nyanya mara moja unazaa mtoto wa kiume. Nenda kwao ukang'ate nyanya. Ukivimbiwa ndio unaanza kuja sasa, babu unajua nili hangover alafu nikashake body, mwisho wa siku nimekuja tena, kwa hiyo mimi nirejee tu niwe mtoto wako wa thamani. Nenda kwa Bwana kwanza, akikuthaminisha kwamba ni sawa ndio utakuja. Haleluya. Kwa sababu hawa nilionao ni wa Bwana, amewathaminisha. Na wewe uwe ndani ya zizi hili, samahani, kathaminishwe na Bwana.
Amen.
Akikubali takupokea, akikataa tafuta huko huko njia ya kuelekea. Haleluya.
Amen.
Huko huko. Kuna wakati Hezekia, kuna mambo yalienda ndivyo sivyo. Mungu alipoutazama ule ufalme pamoja na yeye, akasema hapana, kesho ya ufalme wa mtu huyu inaharibika. Akamwambia Isaya, nenda akamwambie Hezekia atengeneze mambo ya nyumba yake, sio kabisa atakufa huyu. Haleluya.
Amen.
Huyu atakufa. Isaya alipokwenda akamwambia Hezekia, Bwana asema tengeneza mambo ya nyumba yako, vinginevyo utaondoka. Baada ya kutengeneza, manake akaitengeneza ile kesho ikawa hai. Mungu akamwongeza Hezekia miaka 15 ya utulivu na amani kabisa na ya kuishi kwake. Akairekebisha kesho yake kuwa ya kuishi, sio ya kufa tena. Maandiko yanasema Hezekia akaugeukia ukuta. Alafu yanasema akalia, sio sana tu, sana sana. Akamwambia Bwana, yawezekana kuna mambo ndivyo sivyo, lakini kuna wema fulani nilitenda Bwana, na ukawe lipizo la leo, kwa sababu ninajua mema huzaa mema. Akamkumbusha Bwana mema aliyoyatenda, yakawa thamani kubwa sana machoni pake. Yale ambayo aliyatenda nyuma yakaja yakawa leo njema ya Hezekia, akapewa miaka 15. Wewe ulifanya nini? Lakini maandiko ukumbuke anasema hivi, ukisoma kitabu cha Ezekieli yanasema, je, mwenye haki ajapoiacha haki yake akaingia katika uovu, maandiko yanasema je, ataishi? Yanauliza kabisa kwa ulizo, je, ataishi? Kama mwenye haki akigeuka akaiacha haki aliyokuwa nayo atakufa. Maandiko yanasema, sio mimi. Mimi sina maombi kabisa ya kuombea mtu afe. Biblia inasema, jamani, Biblia inasema hivi, atakufa, sio mimi. Kama una mashtaka, samahani, beba Biblia nenda kituoni ukaishtaki. Atakufa. Kwa hivyo unachotenda leo ndicho ambacho kitatokea. Ukiiacha haki, kwa sababu haki itakuletea haki. Mema atakuletea mema, lakini mabaya pia atakuletea mabaya. Haleluya.
Amen.
Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa. Mwambie umeelewa.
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 Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Muda wangu umeniacha. Muda wangu umeniacha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nitaishia hapa. Amen.